Tayari tumeshajenga daraja pale ambalo litatufanya tutoke sisi hapa Mfuto kwenda Lwashu, na tumebakiza hatua chache sana kulikamilisha lile daraja, na nilijengwa ndani ya muda mfupi sana, na ni pesa ambayo ilikuja ilikuwa iko nje ya bajeti. Nilikuja na kiongozi mkubwa sana hapa ambaye anashughulikia masuala ya barabara. Tulikuja kwenye safari ya ghafla tu tukamuonyesha, tukapata hela. Tumepata hela nyingi, mtaalamu atasimama atafafanua. Tumebakia hatua moja ya mwisho ya kukamilisha ili magari yaanze kupita na shughuli zingine ziendelee.
Kuna hela ambayo imefika ambayo mheshimiwa mbunge imepita kama tuseme kama mwezi hivi. Tukaletewa hela, mheshimiwa mbunge akaleta hela milioni 135 ambayo ilifika kwa ajili ya kujenga nini? Kitiputipu. Lakini kadiri tulipokuwa tunaenda na mchakato wa kumtafuta mkandarasi, tukaendea akapatikana mkandarasi. Tumekuja kucheki huko hali halisi. Kwa ujumla tulipita kule tukaja tukacheki huku, tukajaribu kuwasiliana na nani na mheshimiwa diwani, mtendaji. Bwana, nimeona hali halisi. Sasa tukiangalia huku barabara imeoza kabisa. Na tukienda tukipita kule ile barabara ya Machindo imeoza kabisa. Na tukiangalia kiteputepu kutoka kule kuja huku, ile barabara kutoka tu kule mpaka kuja huku nako ni shida. Sasa nikasema hebu tuangalie njia gani ambayo tutaweza kutusaidia, kwa sababu barabara zimeoza, kule barabara imeoza, kutoka pale kuja hapa ni shida. Nikasema hebu kaeni chini muangalie kipi kianze.
Samia amesukuma fedha zikafika kwa mheshimiwa mbunge, mbunge amesukuma fedha zikafika kata ya Miyunga kijiji cha Mfuto. Jamani, kwanza wilaya hii ina vijiji 72. Wilaya tu hii vijiji 72. Lakini fedha kutoka kwa Samia milioni 135 zimesukuma kwenda kwa mbunge. Katika vijiji 72 akaona vituo Machindo na Mfuto. Katika 72 ameacha vijiji 70 vyote visipate ile fedha. Leo unasema CCM ni mbaya, kwa nini usilaniwe?
Wakina mama tunaozaa tunapata shida. Tukituma ambulance kuja mpaka hapa inashindwa kuvuka. Inakuta kuna maji, barabara ni mbaya. Mwenzetu anakata nani, maisha anakatikia njiani. Kila siku tuwa tunakufa njiani, itakuwa ni vizuri. Kuna watu hapa hapa majuzi majuzi walienda kule Lwasho, wakaenda kule Lwasho wakakuta mama mmoja ametingwa pale pale barabarani na kujifungua hapo hapo barabarani. Na wanaume wakafanyaje? Wakaikimbia. Yule mama akawa anakaa peke yake.
Tulijadiliana wananchi kama wananchi kwamba kiteputepu kile tunaomba kingebaki kwanza ili mtukwamue ile barabara. Maana barabara mpaka sasa haipitiki kabisa. Haipitiki, hata wewe ni shahidi leo umeshindwa kupita na gari zuri, umekuja kwa pikipiki.